Allahumma ighfir lahu warhamhu waskanhu fil janna. Historia itaendelea kumkumbuka Sheikh Ilunga, historia itaendelea kumkumbuka. Maana kile kiwanja cha sokoni pale tulipo sasa hivi shule, hakuna taasisi ya Mwanza haikushiriki mapambano ya kukirudisha kile kiwanja. Lakini wasemaji ndio kina Ilunga, kina Muhammad Moledina, kina Sheikh Jabir Yusuf Katura, mpaka swala ya Idi zimeswaliwa pale kwa ajili ya kupigania pale parudi, ni mahala petu. Nilikuwa nawachekesha wenzangu nasema Mungu akitujalia tukamaliza hii migogoro, hata baadhi ya hospitali zetu ni kuziita Ilunga Hassan Kapungu. Sio, nielewa mzee? Kwa hiyo tunachofanya sisi tunafanya kazi kubwa, tuombeeni Mungu. Tumeriski maisha. Lakini hapo Kenyatta Road unaposema tuko kwenye mvutano wa balaa. Tumeshinda kesi toka tarehe 3 mwezi wa 6 2022. Tumeshinda, jiji wakapewa siku 90 watulipe milioni 539 ama waturudishie kiwanja. Ilipofika tarehe 5 mwezi wa 9, siku 90 zimeisha, tukawaandikia barua, jamani vipi? Kimya. Tukawafuata tuzungumze, kimya. Sisi tukaamua kwenda pale. Haya tunayoyafanya shekhe, wakati mwingine huwa yanaonwa hata kwenye BAKWATA. Yaani kuna mtu anasema hivi ni BAKWATA hii? Kuna watu wanaulizana hivi ni BAKWATA au BAKWATA ilikosea imeleta mwanaharakati humu? Kuna watu wanahoji huyu Kabeke. Maki unawezaje kutunishana misuli na serikali? Maki jiji ni serikali. Lakini sisi tunawaambia pia tuna haja ya kuogopa. Tumeshinda mahakamani na aliyetupa ushindi ni mahakama, muhimili katika mihimili ya nchi. Lakini hapa hata tukiulizana waliokuja siku ile pale Kenyatta Road, nyosheni mikono. Hatufiki 15. Kwa nini? Kila Muislamu anasema BAKWATA hiyo bana. BAKWATA. BAKWATA. Yaani kila mtu kisha ingiziwa sumu aone BAKWATA haina maana, BAKWATA haifai, BAKWATA ni wezi, BAKWATA matapeli, BAKWATA ni waongo, BAKWATA, yani kila mtu kaingiziwa sumu. Lakini ile jambo pale tukifanikiwa kulirudisha kile kiwanja kwa nia ya wazee wetu, maana pale ni madrasa. Pale panaitwa Muslim. Leo panauzwa pombe. Wao wanacheza wanachukula tu. Na kuna wengine mpaka wanapiga simu twae. Yaani wamekaa mpaka saa 4 ndio kapiga. Eh bana vipi uko salama? Ndio wanakuja sasa. Kwa sababu nini? Wakute Kabeke kishapigwa mitama kafanywa hivi. Kwa hiyo pale Kenyatta Road tena pale, na hapa ni vizuri niseme, kuna watu wakiona lile kiwanja wanadhani viwanja vyote vile pale ni vyetu. Ni vizuri ikafahamika kiwanja chetu pale ni hichi. Pale kuna viwanja vitatu. Si hatutaki vile vingine, sisi tunataka cha kwetu, cha wazee wetu, madrasa yetu. Na kama wanataka tukiuze, wao wenyewe jiji kwenye maeneo yale wameuza bilioni 1 na mpaka wamefukuzana. Kwa nini si watuonee watupe milioni 500? Inawezekana hata hizi door to door, sio mlango kwa mlango, ni kwa sababu hatuna kitu. Ndio mnabuni mpango huu, mpango huu. Lakini tungekuwa na 500 tungesema 200 malizeni Kiseke, 100 malizeni Sengerema.